Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye mahojiano. Mimi naitwa Victor Madaha na leo niko na mgeni ambaye tunaenda kuzungumza kuhusu masuala ya kisiasa. Tunafahamu jana ulikuwa ni uchaguzi wa urais nchini Marekani ambapo Donald Trump pamoja na Kamala Harris jana walikuwa wana kinyang'anyiro hicho, lakini matokeo mpaka sasa hivi ameshatoka, ameshatangazwa tayari. Donald Trump ameonekana kushinda katika majimbo mengi na kura nyingi sana za electrical tayari anaonekana tayari anaongoza na naweza kusema tu ameshatangazwa kwa mshindi, kwa mambo madogo madogo tu hivyo ili kuweza kukamilisha. Tayari yeye mwenyewe ameshazungumza kuwashukuru wapiga kura na amezungumza namna ambavyo uchaguzi ulikuwa mgumu na vitu vingine vingi pia. Hapa niko na Ibrahim Kisimbo ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Nataka niambie na yeye ameuonaje uchaguzi huu umeendaje. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu sana Bongo Plus.
Asante sana, asante sana kwenye kipindi chenu.
Sawa sawa kabisa.
Nashukuru mmenikaribisha vizuri. Na mimi ni sehemu ya Bongo Plus.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo chochote ambacho kitachozungumzwa na nitachokizungumza ni sehemu ya Bongo Plus.
Sawa kabisa.
Okay.
Okay, sawa. Na nataka nifahamu umekuwa ukifanya siasa kwa maana ya uchambuzi, kufuatilia siasa, kuwa sehemu ya siasa pia kwa muda mrefu pia. Tunapoenda kwenye uchaguzi wowote ule, vitu vya msingi kabisa vya kumgombea ili aweze kushinda, atakiwa azingatie vitu gani hasa?
Cha kwanza mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kiuchaguzi kuna mambo mengi kila mtu anaweza akayaandaa. Lakini mambo ya msingi ambayo yanatumika kiuchaguzi ni mambo matatu ambayo mtu akiwa nayo ana uwezo wa kushinda. Cha kwanza, lazima awe na watu, rasilimali watu. Cha pili, lazima awe na rasilimali fedha, lazima awe na fedha. Unaweza ukawa una fedha lakini uchaguzi ukawa mwepesi, lakini fedha inasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mfano tumeona kama uchaguzi wa Marekani ambao umefanyika kuanzia jana na leo umemalizika katika majimbo mbalimbali na mpaka Trump kujitangaza. Ile ni sehemu Trump akasapotiwa na matajiri. Mfano mzuri Elon Musk ndo mtu wa karibu sana alikuwa anamsapoti Trump. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo yapo, rasilimali fedha, rasilimali watu, vile vile na muda.
Okay.
Lakini fedha ikiwepo na watu wakiwepo, muda utakuwepo. Uchaguzi wa Marekani, Kamala na Trump, kwa mimi binafsi nilikuwa najua na naona, nimeufuatilia kwa kina kuanzia mwanzo hadi mwisho, na jana usiku mzima naufuatilia na upigaji wa kura unavyoendelea, lakini mimi moja kwa moja nilijua kwa upande wangu Trump lazima atashinda kwa sababu ya support aliyokuwa nayo.
Sawa sawa.
Upande wa Harris, Kamala alikuwa yuko vizuri, lakini support yake kubwa ilikuwa kwa wasanii. Wasanii wengi ambao wao walikuwa temptation yao ilikuwa kwenye masuala ya kiuchaguzi tu, lakini zile mbinu za kiuchaguzi hazipo. Kwa hiyo ndo majambo ambayo yalipelekea. Lakini Trump amesapotiwa na matajiri. Matajiri wana influence kubwa sana katika nchi. Na yeye mwenyewe ni tajiri, kwa hiyo imepelekea kushinda na sera zake ambazo alikuwa anazifanya. Na ukilinganisha Democratic na Republic katika kipindi chote hiki cha Joe Biden, kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea, huenda ndo zilipelekea opportunity ya Trump kushinda.
Okay.
Hasa kwenye vita hizi ambazo tumeziona, vita za Hamas na Israel, Ukraine na Urusi. Marekani ndio ilikuwa inaweza kusema jambo na kufanya majambo.
Okay.
Lakini huenda ikawa ndio changamoto ambayo imepelekea mpaka chama cha Democratic kuanguka, Republic ka raise kupitia Trump. Na Trump hata speech zake alikuwa anaongea kwa msisitizo, na watu walikuwa wanahisi kweli ana kitu ambacho anaweza akafanya kwa Marekani.
Okay, sawa.
Great again Marekani.
Ukitazama kila ambacho Trump amekuwa akisimamia tokea mwanzo, ukianza zile kesi alikuwa anafunguliwa, namna zile ambavyo alikuwa anaonekana mtu kama gaidi na nini, baadaye kwenye kampeni zake zile kupigwa risasi kwa maana kukoswakoswa ile mpaka kuumizwa. Unaweza kuona ni mtu gani ambaye alikuwa anapitia vitu vingi sana hasa, lakini Leo anatangazwa yeye ndo mshindi, kwa maana kura ambazo zishapigwa mpaka sasa hivi yeye ndo anaonekana yuko juu hivyo. Nataka nifahamu nini ambacho kipo nyuma ya Trump ambacho pamoja na yote haya ambayo misukosuko na nini, lakini still bado amekuwa mshindi.
Trump ni mtu wa kujiamini na misukosuko kwenye mambo ya kisiasa, hasa kwa mtu ambaye alikuwa na nia ya kugombea, ni sehemu ya kawaida. Kwa hiyo mimi sishangai kwa misukosuko aliyokuwa nayo Trump. Maana yake ilikuwa ni kumpunguza labda kasi au ile attraction yake kwa Marekani ili waweze kupunguza ile motion ambayo waliokuwa nayo kwa rais mpya au kwa mtu ambaye wanataka kumchagua. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo imejikita, siwezi kuisema ikawa na effect, lakini huenda ndo ilimnyanyua na ikampa motisha na morali mpaka leo Trump kashinda ushindi wa kishindo, japokuwa amepishana kidogo, lakini kashinda.
Nataka nifahamu nguvu ya Joe Biden ambaye ni rais ambaye yuko madarakani, si ndio? Anatarajiwa kumpisha Trump ambaye ndo ameshachaguliwa hivyo. Watu kama Barack Obama ambaye pia alikuwa ni rais ambaye miaka hivi karibuni ndo ametoka, si ndio? Watu wawili unashindana na watu watatu pia ambaye sasa baada ya kumwachia Joe Biden kumwachia Kamala pia ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Ni watu ambao wa nyadhifa za juu sana za serikali kwa miaka hivi karibuni nchini Marekani. Kwa nini amewashinda? Na hii ukiangalia kwa mazingira kama hayo kwa Afrika ingekuwa ni ngumu sana. Kwa nini ameweza kuweza hii kitu?
Cha kwanza, Marekani ina vyama viwili ambavyo ni vikubwa sana, Democratic na Republic. Vinashindana na vinaangalia makosa ya kila mtu. Sasa sababu kuu ambayo huenda akawa amewashinda ni uzoefu aliokuwa nao nyuma. Na uzuri wa Trump, yeye alishakuwa rais nyuma, maana yake anafahamu changamoto, anafahamu mistake ambazo zinaweza zikachezwa na marais ambao walopita kama Obama na Joe Biden. Kwa hiyo anafahamu zile mbinu na technique, na ndio maana huenda akawa amewazidi katika namna hiyo. Okay.
Unahisi Kamala amefeli wapi hasa kikubwa sana ambacho kimemwangusha katika uchaguzi huu?
Inaitwa overconfidence. Kwa picha ya kawaida ilikuwa inaonekana Kamala ana uwezo wa kushinda na alikuwa kashamshinda Trump. Lakini uzoefu wa Trump umefanya jambo kubwa na mpaka Kamala akashindwa kwenye uchaguzi.
Hilo limemfelisha sana.
Kwa hiyo overconfidence. Na Marekani ilikuwa inahitaji rais wa kike, rais mwanamke.
Rais wa kike.
Kwa hiyo ile overconfidence ya Marekani inahitaji rais wa kike wa kwanza duniani na kwa nchi yao. Kwa hiyo nahisi imemfelisha.
Ushawishi wa mtu mweusi nchini Marekani hasa kwa mambo ya kupiga kura kama hivi, una nguvu gani hasa, na kukosa kwake, kwa sababu ilionekana watu wengi walikuwa wanamuunga mkono ni watu weusi, na hata yeye mwenyewe ukiangalia asili yake, ukiacha kwamba na ule Red Indian, lakini pia na uweusi pia anao ndani yake. Amekosa hivyo, na watu wengi walikuwa wanaonekana kumuunga mkono sana, lakini ndio hivyo ameshindwa kufanikisha. Hasara zake ziko vipi hasa kwa watu weusi pia ambao wanaishi nchini Marekani, kwa mtu ambaye alikuwa wakiwa wameegemeana naye na ameshindwa kupita kwenye uchaguzi? Inaacha matokeo gani hapa katikati?
Kwa asilimia kubwa watu weusi wamemuunga mkono. Kwa asilimia kubwa wasanii wamemuunga mkono. Kwa asilimia kubwa watu wa design ya jinsia moja, jinsia mbili wamemuunga mkono. Nadhani unanifahamu hapo ninavyosema. Lakini kitu ambacho kama mwanzo alisema kilichomzidi Kamala ni mbinu. Mwezi alishakaa muda mrefu na alikaa kwenye nafasi ya urais. Yeye alikaa kwenye nafasi ya umakamu. Kwa hiyo njia na mbinu nyingi zimemzidi. Ndio hapo kazidiwa.
Unamuona kwa maana sera za Donald Trump zikifanya kazi, kwa maana kila alichokisema kwamba atakuja kumaliza vita ya Russia pamoja na Ukraine, pia kuvimeza pia vita za nini hizi za Hamas pamoja na Israel. Tumekuwa tukiona kipindi chake cha urais alipopita, ndio rais pekee ambaye hakupigana sana vita nyingi, na ndo sera ambazo pia amekuja nazo katika kipindi hiki, sera ya uhamiaji na vitu vingine kama hizo. Unamuona akivitimiza katika hii ni, kwa maana ingo yake ya pili ambayo ameingia katika urais kwa mara ya pili pia, au unadhani Inaweza tukatokea mambo mengine kwa tunakutana huko Afrika bana, mnaahidiwa vitu vingi afu baadaye vitokee.
Moja ya sera zake hizo na hakika ndo zimempitisha kwenye huu uchaguzi. Unajua kitendo cha kusema Trump ni mbaguzi, hiyo inajulikana, lakini ni sehemu ambayo anasimamia ukweli. Na katika watu ambao mimi naona picture mbele ambayo tunaenda nayo, ni mtu ambaye anaweza kufanya suluhu kwenye vita. Kimfano vita Ukraine na Urusi, na imani anaweza kuituliza na kuisazisha majambo akaisha. Hamas na Israel, naona ni vitu ambavyo vimempa chachu na watu wamempigia ili kwenda kutuliza, kwa ajili zinaleta ghasia sana katika dunia. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo Trump anaweza kufanya na kusuluhisha na dunia ikatulia.
Atayamaliza. Unaiona nguvu ya Russia katika uchaguzi huu, kwa maana kuna watu ukitazama kuna watu ambao wanasema kwamba Russia imekuwa ikiingilia uchaguzi wa Marekani kwa maana ya kuchagua mgombea wake na kuweza kumshika mkono. Unadhani kile ambacho kwa nakizungumza kwamba akiingia pia atasababisha vita ya Russia na Ukraine kuisha, basi kuna mkono wa Putin katika kampeni za Trump? Hiyo unaiona inawezekana ilikuwepo kwa chini chini.
Si Russia tu. Si Russia tu. Kiuchaguzi na kisiasa, kokote kwenye faida mtu anaingiza mguu wake
Unaiona hiyo bwana Putin kuna mkono wake kwa Trump?
mkubwa sana. Na hata kama hamna, ningekuwa kimfano kama mimi nina faida na sehemu ambayo nitaingiza kitu changu, naingiza miguu yote miwili.
Sasa
Kwa hiyo Russia anaamini katika Trump, aamini katika Democratic. Kwa hiyo kimfano hata hapa Tanzania tunaona kuna vyama CCM, kuna Chadema, kuna ACT Wazalendo, kuna Kafu na kuna vyama vingine. Lakini tunaona vyama ambavyo vinavutana ni vyama kama viwili, ACT Wazalendo na Chadema. Kwa hiyo ikitokea Chadema anaonekana na nguvu, lazima ACT Wazalendo ataingiza mguu wake ili kuweza kukitoa chama pinzani. Ikionekana chama cha Chadema kina nguvu, tumeona kimfano Kenya kuna ADC, si ndio? Ikitokea ADC kimfano haiungi mkono ACT Wazalendo, na ACT Wazalendo ikaonekana ina nguvu, inaweza kuitoa Chama cha Mapinduzi, kwa automatic ile ADC ya kule kama ina nguvu itaiunga Chama cha Mapinduzi ili kuiongezea nguvu kwa ajili ina faida nayo. Ndo kama Marekani. Kwa Trump kaungwa mkono na nchi kubwa, kaungwa mkono na matajiri. Kwa hiyo opportunity ya kushinda ilikuwa kubwa kuliko kushindwa. Lakini Kamala alikuwa anaonekana ni mshindi wa Marekani kwa sababu walikuwa wanahitaji rais mwanamke wa kwanza Marekani.
kwa macho. Matokeo haya sasa yana maana gani hasa kwa nchi za Afrika? Kwa maana sisi, kwa sababu tunaamini matokeo ya nchini Marekani, uchaguzi wao, sera zake zinazokuja, ukiangalia sera za Trump katika masuala ya uhamiaji hivyo ziko wazi kabisa, hacheki nayo mambo. Unaona wapi sasa kwa nchi yetu kama ya Tanzania sasa effect za moja kwa moja?
Kwa Tanzania kwa uhalisia bado vyama vya upinzani ni bado havijajiandaa kushika hatamu, hasa kwenye upande wa urais. Haijajiandaa. Unajua kila kitu ili ukipate kinahitaji maandalizi. Maandalizi yako yakiwa madogo utapata kitu kidogo. Maandalizi yakiwa makubwa utapata kitu kikubwa. Kwa hiyo vyama vya upinzani au vyama vingine ambavyo vinatamani kushika dola, kushika nafasi za urais, lazima zijiandae kikamilifu. Kikamilifu kivipi? Kiuchumi, kiwatu na muda ambao watautumia kwa namna. Uwezi ukasema leo najiandaa kuwa rais ili kesho niwe rais. Kimfano Tanzania mwakani tuna chaguzi za wabunge, uchaguzi mkuu, wabunge, madiwani na urais. Uwezi ikatokea saizi kama ACT Wazalendo ikasema mimi mwakani nataka nishike rais wa Tanzania. Ni kazi ngumu kwa ajili haijajiandaa. Maandalizi yake haiko financially vizuri, haina rasilimali watu. Sawa sana Chadema bado inahitaji muda mrefu kujiandaa kukitoa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama itajiandaa vizuri baadaye huko competition itakuwa kubwa sana. Umeona kama Marekani Competition yao ni vyama viwili, Democratic na Republic. Wanajua mwaka huu kapata huu, mwaka ujao huenda chama chingine kikapata, kutokana wako vizuri financially, wako vizuri kwa watu, wako vizuri kisera.
Okay.
Sera za vyama vya upinzani kwa Tanzania na vyama vya nje kama Republic na Democratic ni tofauti. Wenzetu wakisimamia kwenye misingi, wanasimamia misingi yao mpaka ikamilike. Vitu alivyosema Trump, vitu alivyosema Kamala. Kwa Kamala angeweza kushinda, maana yake angesimamia kwenye misingi yake. Kimfano saizi vyama vya huku nakuta ACT Wazalendo, Chadema wana misingi hii, lakini kutokana na mvumo wa kisiasa, wakiona mvumo wa kisiasa unaelekea hivi, wanahamisha ile misingi yao, wanapeleka sehemu nyingine. Mfano mzuri uliona Chadema walikuja na sera ya katiba mpya. Saizi ukuti wakiongelea kila wakati katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Wana sera saizi mama anauza nchi. Wana sera saizi nchi yetu inatafunwa na mafisadi. Kwa hiyo sera zao zinakuwa zinabadilika badilika, yani hazijasimama kwenye msingi. Kwa hiyo wangesimama katika msingi wao, huenda sera ingeweza kupelekea kwenye mantiki yao ambao wanahitaji.
Sorry, naomba nimuulize hapo kitu, nimepata swali. Tunaamini kwenye
Hapo samani anaonekana vizuri?
anaonekana vizuri. Nimemuelekezea hivi. Tunaamini kwenye fedha, rasilimali fedha, au tunaamini kwenye mtu sahihi? Kwa mfano kama Lowassa alivyogombea mwaka gani ule hivi?
2015.
Yes, kuna watu wengi walikuwa pia CCM waliondoka na kile kijiji yani cha watu, yani watu wengi mwishoni kabisa ulikuta wanaondoka CCM. So watu huwa wanaamini kwa yule mgombea anayesimamishwa au kwenye kile chama.
Kwa nitaeleza katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, huwezi kufanya uchaguzi kama uko financially vizuri, sio ukagawe hela, movement za watu. Kimfano, kipindi kile mwaka 2015 ilikuwa sera yao Chadema walimchukua Lowassa, wakasema mabadiliko nje ya CCM. Wamezunguka nchi nzima, wametoa tisheti nchi nzima, wameweka wabunge kila mahali. Bila fedha huwezi kufanya. Watu wengi wanavuta picha, kwa nini fedha? Fedha inatumika sehemu kwenye majukumu. Uwezi watu ukasema saizi wanasafiri wanatoka hapa wanaenda Kigoma kufanya kampeni, familia zao ziko nyumbani, watoto hawajala, ndo timu yako ya kampeni, utashindwa kuifinance huku nyumbani kukae vizuri, mambo yaendelee huku. Sio hongo ya kusema unamuonga ili akakupigia, hapana. Hongo ya majukumu. Kwa hiyo ndo kitu iko. Lakini kwenye fedha kwa wakati mwingine inatumika katika kuhonga watu, kutoa utu wa mtu kwenda kupiga kura. Kimfano, mfano mzuri naweza kusema, kimfano wewe hapo saizi unampenda mtu, unampenda kimfano tuseme unampenda Samia, si ndio? Ikatokea mtu anakuja hapa anakupa 500,000, bwana mpigie upinzani. Utasema Samia ndani ya mdomo, lakini utapigia upinzani kwa sababu unakuta saa nyingine wewe una njaa huko nyumbani, hali ngumu, na mtu kakuletea 200,000 au 300,000, hii hapa, utaiacha? Huwezi kuacha. Kwa hiyo fedha inatumika katika sehemu mbili, kutweza utu wa mtu, kupoteza haki. Ndio maana wanasema rushwa inapofusha macho. Kwa hiyo ndio upande wa fedha. Kwa hiyo fedha ni lazima itumike, ndio maana hivyo vitu vitatu nikavisema: rasilimali watu, fedha. Si fedha katika kuhonga, fedha katika majukumu.
Nguvu ya mgombea iko wapi hasa kwa mantiki ya swali lake anauliza pia kwa upande mwingine pia nguvu ya mgombea yenyewe inakuwa wapi?
Ndio maana kiuchaguzi chama chochote kinachohitaji kushinda akipeleki mtu ambaye hana nguvu kwa watu. Ukapeleka mtu ambaye hana nguvu na ushawishi kwa watu, automatic kuna asilimia kubwa au kuna nguvu kubwa mtatumia kwenda kumshindisha kuliko yeye mwenyewe. Mfano Lowassa mwaka 2015 alikuwa na nguvu kubwa, na ndio maana hata CCM ilisheki kidogo, na ingefanya masiala pale ilikuwa ni mabadiliko kweli nje ya CCM, lakini viongozi wakubwa au kina Jakaya nani wakatuliza kichwa, wakafanya maamuzi, uchaguzi ukaenda kama vile ulivyokwenda mpaka CCM ikashinda. Kwa hiyo na kitu chengine ambacho naweza kuongezea hapo, vyama vya upinzani vinakaa attention. Yaani sera zao hazipo kujikita kwa watu wao.
Yaani wanakaa attention, hapa Chama cha Mapinduzi kiharibu, tuvute, tuvune wagombea, tuwalete huku kwetu, washinde kupitia upinzani. Kwa ndo kitu ambacho wanakitumia sana, ambacho kina athari. Kwa hiyo nadhani nishakujibu ile swala lako la fedha. Kwa hiyo ndo majawabu yapo namna hiyo.
La mwisho sasa nataka nifahamu kiuchumi sasa, kiuchumi nazungumzia kimaendeleo ya huku Afrika, ujio wa Trump hasa, na kama nilivyokueleza kuhusu sera zake za uhamiaji na mambo mengine, imekuwa ikisemekana kwamba Trump hayuko friendly sana na watu wanaohamia Marekani, sera zake kuweka mipaka na Mexico ile imekuwa kila siku akizungumza watu kutokea Afrika huku wa Tanzania pia ambao wanaishi kule Marekani, baada ya Trump sasa kuingia sasa hivi unaonaje sasa maisha ya watu watakuwaje huko, na sisi huku nchi za Afrika kwenda kupokea misaada na sera zake Trump zilivyo sasa hivi, ni kipi unakiona?
Mimi nadhani nishaongea tangia mwanzo, lakini wacha niongee kifupi. Kila nchi ina utaratibu wake. Kila nchi ina sheria zake. Trump anaweza akaongea, lakini kutokana na sheria zao zinatakiwa ziende 1, 2, 3. Lazima sheria zifuatwe. Huenda Trump anaenda kusimamia sheria kama Tanzania tulivyokuwa na sheria zetu. Huenda Trump anaenda kusimamia sheria na ile sheria inaumiza watu, ilikuwa inaenda kimfano kiolela. Sasa yeye anaenda kuisimamia sheria, na ukionekana mtu unasimamia sheria effectively unaonekana mbaya. Sidhani kama ndo anaenda pale katika kuondoa Waafrika. Uwezi, kwa ajili Marekani ni kama Dar es Salaam, kila kijiji kipo. Shani Waafrika wapo, Wagana wapo, Wa Indonesia wapo, ndo Marekani ilivyo kwa watu ambao hawaifahamu vizuri. Kwa sisi ambao tumeipitia pitia kidogo tunafahamu. Tumeisoma katika ramani, tumesoma na jinsi ilivyo Marekani ni kama Dar es Salaam, makabila yote yapo, ndio ilivyo Marekani. Kwa hiyo kuondoa wakimbizi au kusimamia sheria, maana yake ni zile sera ambazo atatembea nazo, ambazo hazitomwathiri mtu mwingine na mtu mwingine. Kwa hiyo hapo naona ni swala tu la kusimamia sheria na utaratibu ambao upo, lakini si useme ndo ataenda atawafukuza hata nini, iko kitu hakiwezekani.
Tusitegemee vilio vya watu kurudi Tanzania.
Kama mtu ulienda kimanjango manjango, kiujanja ujanja, utarudi Tanzania. Kwani usirudi? Kimfano kama hapa mtu umeingia kiujanja ujanja, umetoka huko Somalia, umekuja hapa, umeingia kiujanja ujanja, ukitafutwa ukikamatwa, kwani usirudi kwenu?
Hazitarudi.
Hataji fedha za kigeni kurudishwa Tanzania. Jamani, kama kuna watu huko Marekani wameingia kienyeji yenyeji, warudi tu, tuje kusagana nao hapa Dar es Salaam. Tunajua kali, tuje kupigwa na jua wote pamoja. Mbona mambo yanakwenda?
Sasa la mwisho, Ibraah, tumezungumza mambo mengi sana. Unaambia nini wa Tanzania sasa hivi, siasa zetu hivi unazionaje? Pia la mwisho la kuhitimisha kwako sasa.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kada wa CCM. Kwa hiyo Watanzania tu wajiandae kwa uchaguzi ambao ulishasemwa na wizara mbalimbali na rais naye alishasema, uchaguzi ambao utakuwa wa huru na haki. Nadhani tarehe 27 mwezi wa 11 kuna chaguzi za serikali ya mtaa. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kuweza kumchagua kiongozi ambao wanamhitaji, mwenye sera nzuri. Si lazima awe CCM, lakini automatic kiongozi mzuri anatoka CCM. Kwa hiyo waende tu wakapige kura, wachague kiongozi ambaye mwenye sera nzuri ambazo zitawafaa katika mitaa yao.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Nilikuwa nazungumza na Ibrahim Kisimbo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi kama alivyokuzungumza hapo. Tumejaribu kugusa kuhusu uchaguzi wa Marekani ambao kama ilivyoripotiwa kwenye vyombo vingi vya habari, Donald Trump amechaguliwa tena kwa mgo ya pili tena baada ya kukosa hapa katikati, na ameweka rekodi ya kuwa miongoni mwa marais ambao alishawahi kupata urais baadaye akakosa na baadaye tena akarudi tena kwa awamu nyingine. Na pia amezuia rekodi ambayo ilikuwa inatarajiwa kuwekwa Kamala Harris kuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa la Marekani. Ndio hivyo tena, Democratic wasubiri tena wakati mwingine pia. Jina langu ni Vigala 26 Victor Madaha, ni Bongo Plus TV. Asante kwa wakati wako.